Mzima wa Ramadhani. Enyi waja wa Allah, nayo ni kujitahidi sana kwa kuyafanya vyema maamrisho yake Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuwa na makini kwenye kuyakimbia yale makatazo. Na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuhimiza kufanya hivyo pale aliposema katika aya nyingi, mojawapo amesema Mwenyezi Mungu, ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi wa tawbatan nasuha, tubu ila Allahi tawbatan nasuha asa rabbukum an yukaffira ankum sayi'atikum wa yudkhilukum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Mwenyezi Mungu anasema, enyi mlioamini, tubieni kwa Mwenyezi Mungu katika toba ya kweli, ili Mola wenu akufutieni yale madhambi mliokuwa nayo, na pia akutieni katika pepo yake, ile pepo ipitayo mito chini yake ama mbele yake. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumaliza Ramadhani, Mwenyezi Mungu ametuwekea sikukuu ya Idi, na hii sikukuu iwe ni furaha kwa Waislamu wote. Basi ni wajibu wetu kuitumia sana, kuitumia vizuri sikukuu hii, hiyo furaha yake iwe ni ya halali, na tusiache kuiandaa sana, kuishindikiza hiyo Ramadhani kwa kuambatanisha na kufunga zile siku sita katika mwezi wa Shawwal. Funga hii ina fadhila kubwa sana ndugu zangu Waislamu, kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema, man sama shahra ramadhana wa atba'ahu bi sittin min Shawwal fakaannama kana sanata kulluha. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba atakayefunga mwezi wa Ramadhani na akishamaliza mwezi wa Ramadhani akafuatishia na zile sita za mwezi wa Shawwal, basi ni kana kwamba amefunga mwezi mzima na ni mwaka mzima. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, inatuwajibikia sana kwenye fursa nzuri kama hizi, basi tusifanye kuzembea humo, kwa sababu hakuna anayejua kwenye ule mwezi mzima aliofunga kama ibada yake kweli kaifanya sawa au kuna makosa. Kwa hiyo tumuombe sana Allah Subhanahu wa Ta'ala atufanyie wepesi kwenye kuyamudu kuyatekeleza haya, na pia atujalie kuwa ni yeye kuyakubali na atudhamini malipo siku ya watu kulipwa haki zao, birahmatika ya arhamar rahimin. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Faqala azza min qa'ilin alim fa idha qara'ta alquran fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Faman taba min ba'di dhulmihi wa aslaha fa inna Allaha yatubu alayhi inna Allaha ghafurur rahim. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bi ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi ala ni'maihi wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Usikum ibadallah wa nafsi bitaqwallah. Amma ba'd, fa ya ayuha al-ikhwatu al-muslimun, ndugu zangu Waislamu, baada ya kuhusiana kumaliza saumu, kufundisha yale mengi yaliyofundisha, basi inatupasa hapa na kutujulisha namna gani vile vitendo vinavyofanywa kwenye mwezi ule.
Taabu, shida mbalimbali wanazozipata maskini na mafakiri. Na bila shaka tumepata mwamko vile vile mzuri sana mkubwa wa nyoyo zetu kutokana na namna gani tutakavyoweza kuwahurumia wale maskini na wanyonge. Maana tushajifunza mengi namna gani njaa, kujizuilia kula na kunywa, na ule utaratibu unaofaa kutumika unavyofanya kazi katika mfungaji. Kwa kiasi ukimtazama mtu kawa baridi kweli kweli, kalainika. Sasa kwa yale yote tuliyoyapata katika mwezi ule, basi pia kuna na ibada nyingine ambayo inapatikana kwenye hicho kipindi cha Idi ambayo ni zakatul fitri, inatakiwa nayo itolewe kupewa wale wahusika na waitoe wale wanaostahili kutoa. Kama mfano mke, yani kujitolea mwenyewe, kamtolea mke, watoto na wazee wawili na kadhalika. Lakini katika kulisindikiza hili kutiliwa nguvu, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema somo Ramadhana muallaqu baina samai wal ardh, yani funga ya Ramadhani inatundikwa baina ya mbingu na ardhi. Na akasema kwamba la yarfa'u illa bi zakati fitri, ile funga haipandishi kule juu mpaka kwa kutolewa zakatul fitri. Yani maana yake ile funga inakuwa kati baina ya mbingu na ardhi, huku ishaondoka, lakini na kule sehemu husika haijafika. Hasa Mtume ndio anasema kitendo cha kuitoa zakatul fitri basi itakufanya ile ibada yako kule ya funga ifike kule na iende ikakubaliwe malipo. Mola wetu mtukufu, tunakuomba utujalie kuwa ni zenye kukubalika saumu zetu na utupe uwepesi wa kumudu kuzitoa hizo zakatul fitri, lakini pia na uwajalie wale wenye nguvu kidogo wasiwasahau wahitaji wale wanyonge wanaotaka kupewa hiyo zakatul fitri. Birahmatika ya arhamar rahimin. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad imam al-haramain wa sahibi al-hijratayn wa ala ali Muhammad. Allahumma salli ala habibi al-Mustafa wa rasulika al-Murtada khatam an-nabiyyin wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammad bi'adadi al-musallin wal-qa'imin. Wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammad bi'adadi al-qa'idin wal-qa'imin. Wa sallim tasliman kathiran fi kulli waqtin wa hina ila yawm ad-din. Warda Allahumma an awwal man istahaqqa min ba'di al-khilafa قاتل الكفر والرفضة والزنديق أفضل الصحابة الشيخ الكبار معدن الشريف والوقار صاحب رسول الله صلى الله عليه وسلم في الغار الصادق الصديق كامل الرفيق وإمام الحق وتحقيق صاحب التقوى وتوفيق أمير المؤمنين إمام المتقين سيدنا أبي بكر الصديق. وارض اللهم عن الأمير العادل الأواب قاتل المرتاب وزين الأصحاب المجاور في المسجد والمنبر والمحراب الناطق بالحق والصدق والصواب الذي كان رأيه موفقا للوحي والكتاب أمير المؤمنين إمام العابدين سيدنا أبي حفص عمر بن الخطاب. وارض اللهم عن أمير الأمان حجة القرآن كمثل ترتيل وترتيب في لوح المنان ذي نور والبرهان حبيب الرحمن عدو الشيطان معدن الفتوة والإحسان كائن الحياء والإيمان الذي استحيت منه ملائكة سبحان أمير المؤمنين إمام الأولين محيي الليالي بتلاوة القرآن سيدنا عثمان بن عفان. وارض اللهم عن أمير الولي زوج فاطمة الزهراء حامل اللواء المحمدي قادم باب الخيبري صاحب العهد القوي شجاع المبرز القرار سيد المهاجر والأنصار باب العلوم والحكم والآداب إمام المشارق والمغارب، أسد الله الغالب، أمير المؤمنين إمام الأشجعين، سيدنا علي بن أبي طالب. اللهم أصلح ولاة المسلمين خصوصا منهم رئيس زنجبار الدكتور حسين بن علي بن حسن، ووفقهم إلى العدل وجنبهم الجور والظلم والفسوق والعصيان. اللهم ارفع عنا الغلاء والبلاء والفحشاء والمنكر والبغي والجدب وحرب قاطع الطاعون والفتن ما ظهر منها وما بطن من بلدنا هذا خاصة ومن بلدان المسلمين مع قرى عامة، إنك على كل شيء قدير. اللهم سلم الحجاج والعمار إلى بيتك الحرام والزائرين قبل نبيك محمد رسول عليه الصلاة والسلام وسائر المسافرين في برك وبحرك وجوك من المسلمين أجمعين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل الكريم يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم ولذكر الله الأكبر.
Kusali sala ya Ijumaa kwa jamaa. Inshallah tumuombe Mwenyezi Mungu atukabalie sala zetu na ibada zetu kwa ujumla na atulipe ujira unaostahili inshallah. Ndugu zangu Waislamu, kama kawaida tuna wenzetu, wazazi wetu, ndugu zetu ambao wameshatangulia mbele ya haki. Tumuombe Mwenyezi Mungu awasamehe makosa yao, awapeleke pema peponi na sisi atupe hatima njema. Lakini pia tuna wagonjwa ambao wako kwenye maeneo mbalimbali. Wako ambao wako mahospitalini, wako ambao wako majumbani. Basi tumuombe Mwenyezi Mungu awape shufa na inshallah wapone haraka, waweze kushirikiana nasi katika shughuli mbalimbali za kijamii zikiwemo shughuli za ibada. Ama baada ya hapo, Waislamu, nichukue nafasi hii kwa dhati kabisa kutoa shukrani zangu za dhati kwa waumini Waislamu wote wa maeneo haya pamoja na uongozi wa msikiti ambao tumepata fursa kwa pamoja kujumuika katika sala ya Ijumaa kwa mapokezi yenu mazuri na makaribisho ya mimi na wenzangu ambao tumekuja hapa. Inshallah tunashukuru sana na Mwenyezi Mungu atakulipeni kheri inshallah. Ndugu Waislamu, kama kawaida nimetakiwa nisalimie na mimi nitasalimia kwa ufupi sana. Salamu zangu leo zitaelekea kwenye maeneo matatu madogo sana. La kwanza, watukufu wa Islam, sote tunaelewa tuko kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, tuko kwenye kumi la mwisho. Ndugu Waislamu, mwezi huu kwa kawaida tumeelezwa na wanazuoni wetu na hadithi mbalimbali kwamba Ramadhani ni chuo, na hii inadhihiri kwa sababu ndani ya mwezi huu hata wale watu waliokuwa hawasali wanakuingia msikitini. Ni kila pahala, sio hapa Makunduchi tu, kila pahala. Lakini hata wale ambao wana mambo mengine yasiyokubalika, basi ikifika mwezi wa Ramadhani wanaweka pembeni, wanakuja katika ibada. Sasa ni wajibu wetu Waislamu kukumbushana, na ni vyema tukautumia umuhimu wa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kuendelea kujifunza baada ya kumalizika Ramadhani. Hichi ambacho tunakifanya ndani ya mwezi mtukufu huu, tuna wajibu Waislamu kukiendeleza katika miezi mingine 11 iliyobaki, na penye uhai mpaka tukutane tena na mwezi mwingine mtukufu wa Ramadhani. Nimelisema hili kwa sababu wako wanaodhani tukimaliza Ramadhani basi ibada imemalizika kazi yake. Tukimaliza Ramadhani tunasubiri Ramadhani nyingine. Hatuna uhakika kama tutafika, maana hatuna uhakika hata hii Ramadhani hii kama tutamaliza. Tumwombe Mwenyezi Mungu tumalize salama na tupate ujira unaostahili na tufike na nyingine inshallah zenye kheri nasi. Kwa hiyo kwenye lile pazia la kusahau, hayo yote mwanadamu yanampitikia. Tuna wajibu wa kukumbushana kama tulivyoambiwa, fadhakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, kwamba sisi sote tuko kwenye safari. Bahati mbaya safari hii tiketi yake haina tarehe, maana ingekuwa na tarehe ungejua tarehe yangu tarehe fulani, lakini hii ni open, haina tarehe, iko wazi, muda wote tarehe inaweza ikaingia, baada ya dakika 5, baada ya nusu saa, baada ya siku moja, baada ya mwezi mmoja, baada ya mwaka mmoja. Kwa hiyo niwaombe watukufu wa Islamu tuendelee kuwakumbusha na wengine uchamungu huu ambao tumeupata na tunaendelea nao katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Maana kipindi hichi kila mtu alhamdulillah anajilinda na vitu vyote. Tuendelee nao kila wakati ili tupate radhi za Mwenyezi Mungu. Na ikitokea sasa ile tarehe kuwekwa katika ile tiketi yetu, basi tukute tukiwa tumeridhiwa na Mwenyezi Mungu. Hili lilikuwa jambo langu la kwanza. Lakini la pili, watukufu wa Islam, malezi. Sisi asilimia kubwa tulioko humu ni watu wazima, tuna watoto, tuna wajukuu, na wengine pengine wana zaidi ya wajukuu. Wako vijana ambao wako hapa eneo la Makunduchi, lakini wako vijana wako nje ya Makunduchi, wako vijana wako nje ya Zanzibar, lakini asili yao ni hapa Makunduchi na wazazi wao ndio nyinyi. Naomba sana, kuna wimbi hili linaendelea duniani, maana hili sio Zanzibar tu, duniani kote. Tuseme na vijana wetu, tuwaelekeze, tuwakumbushe, tuwasimamie. Maana hata kama yuko Uingereza, lakini mtoto wako unao wajibu wa kumkumbusha jambo hili ili lisiendelee. Ni jambo lisilokubalika, ni jambo ambalo naamini sote hatulipendi, ni jambo ambalo dini yetu imekataza. Na mimi wanaolitumia wanalitumia kwa maslahi yao, lakini sisi hatuna maslahi nalo. Waislamu hatuna maslahi nalo, Wazanzibari hatuna maslahi nalo, na Watanzania hatuna maslahi nalo. Tuwaacheni yaendelee huko yanakoendelea, sisi tuendelee na utamaduni wetu. Wazee wangu, nimeamua kulisema hili kwa sababu hujui nani yuko kwenye hili wimbi, ni siri. Hujui nani yuko kwenye hili wimbi, ni siri. Inawezekana ndani yetu hapa msikitini kuna mtu huyu, lakini ni siri, huwezi kujua.
Ndio maana Qur'ani imesema bali insanu ala nafsihi basira, kila mmoja anaijua mwenyewe nafsi yake. Wazee wangu, twendeni katika misingi iliyoelekezwa na kitabu chetu kitukufu Qur'an. Twendeni katika misingi iliyoendelezwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kipenzi chetu. Lakini twendeni katika misingi ambayo Mwenyezi Mungu ameiridhia na ameelekeza tufuate hiyo. Tukienda vinginevyo kwa sababu ya ghururi za kidunia, tujue tuna dhima, na dhima hii haitotuvuka kwa sababu hatutakuwa na jawabu la kwenda kujibu huko tunakokwenda. Unaweza ukajidanganya hapa leo, ukajipa moyo, ukafurahi, lakini ile inabaki pale pale, haiondoki. Na siku hiyo utakuwa peke yako. Na siku hiyo, wazee wangu, ni sote tunafahamu ni siku ngumu. Hutakuwa na nafasi ya kumtizama mtoto, hutakuwa na nafasi ya kumtizama mke, hutakuwa na nafasi ya kumtizama mume. Kila mtu atakuwa anapigania mwenyewe nafsi yake. Siku nzito. Kwa hiyo nawaomba sana wazee wangu, tumelisema hivi hapa Makunduchi, wengine wanasema wajua huku Makunduchi hakuna mambo, ni mjini huko. Kila pahala yapo siku hizi, maana kila pahala ni mjini siku hizi, na kama hakuna ndio tunavyoomba inshallah Mwenyezi Mungu ajalie, kama hakuna isitokee. Lakini tunao vijana wetu wako kule mjini, tunao vijana wetu wako Dar es Salaam, tunao vijana wetu wako Uingereza, tunao vijana wetu wako Canada, tunao vijana wetu wako Marekani, tunao vijana wetu wako nchi mbalimbali. Tuwasisitize na tutimizeni wajibu wetu katika hili. Inshallah Mwenyezi Mungu atatusaidia na nchi yetu iendelee kubaki salama, na vijana wetu hawa tuendelee kuwalinda, maana tusipowalinda vijana hawa wadogo, ndio hao hao baadaye ndio maimamu wetu hapa. Sasa tukiwaachia wakiingia huko, wanakuwa wanasimama hapa kutusalisha, sijui kama tutakuwa salama. Mungu atuhifadhi na hilo. Ndugu zangu Waislamu, hili lilikuwa ni jambo langu la pili kwa leo. Jambo la tatu ni waombe. Dunia ikipatwa na jambo lolote, wazee wangu, tumeelekezwa tuombe dua. Jambo lolote likitokea, tumeelekezwa tuombe dua. Na kuombeni sana sana sana, tuiombee dua nchi yetu, tuwaombee dua viongozi wetu, Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Tuwaombee dua viongozi wetu wasimamie vyema majukumu ya kuiongoza nchi hii, lakini pia na sisi wenyewe tujiombee dua, maana wao ndio wanaoongoza, lakini sisi ndio tunaoongozwa, na sisi tujiombee dua pia. Sote tunakwenda katika utaratibu mmoja wa kusimamia kheri na kuelekea kwenye kheri, lakini pia tuombe dua haya majanga ambayo yanaingia nchini kwetu, iwe maradhi, iwe matukio mengine ambayo tunayazungumza, basi Mwenyezi Mungu atukinge na hayo ikiwa. Lakini tunaamini alhamdulillah, na mwezi huu mtukufu wa Ramadhani tukisimamisha dua, na baada ya Ramadhani tuendeleze dua, basi Mwenyezi Mungu atatupa lenye kheri nasi na atatuondoshea mitihani hii mizito ambayo kwa hakika inaleta shida katika uimarishaji wa taifa letu. Watukufu wa Islamu, nilitaka kusema hayo matatu, lakini sitafanya vyema kama sikutoa shukrani zangu za dhati tena kwenu kwa kunivumilia Kunisikiliza haya ambayo nimeyasema. Nakushukuruni sana watukufu wa Islam, na namuomba Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, atulinde na shari zote, lakini pia atuwafikishe tumalize mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa salama, lakini pia tupate malipo yake kwa asilimia zote kwa kweli. Baada ya kusema hayo, nakushukuruni sana watukufu wa Islam. Wabillahi tawfiki. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.